Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Raymond kutoka Migori. Ushuhuda wangu ni wa familia yangu ambayo nimekaa nayo hapa mbele. Kuna kipindi tumekuja kutoka, tukisafiri kutoka nyumbani tukikuja meza ya Bwana. Was it 11th? 11th December 2022. So hatuku manage kusafiri na gari, lakini nilitumia pikipiki ambayo ni private ya kwangu. Nilibebana na mke wangu tukasafiri kuanzia saa 11 asubuhi ili tukimbize meza ya Bwana ya asubuhi. Tulinyeshewa from Migori mpaka hapa Kisii, Itibo. So uwaga wanasema eti God never tires for our askings. So tulikujia tu kwa sababu tumekuwa tukitafuta mtoto kwa familia yetu mzima, ambaye mimi nimeoa kijana mkubwa, lakini wengine wana familia. Mimi ndio sina mtoto. So tulikuja na idhini moja kabisa, angalau tubarikiwe tupate mtoto.
Mtoto.
So hiyo siku tulikaa mbele, tukakaa saa mingi, baridi kunanyesha, na hiyo siku mvua ikazidi kunyesha mpaka jioni. Lakini tukasema hichi chenye ambacho tunataka hapa lazima tupate. Tulirudi
Hiyo ni kanisa la Itibo.
ya Itibo.
Kulikuwa na baridi.
Mvua ilinyesha kuanzia asubuhi na kulijaa, kulikuwa kumejaa mpaka kwa barabara. Tulikuwa tumejaa watu wengi sana. So tulirudi, mke wangu kwa kipindi ambapo alikuwa ameconceive, sasa tumegundua kuwa amekuwa mjamzito. Kuna kitu strange ilikuwa imehappen that akienda clinic, tukienda kufanya ultrasound, tunataka kujua sex ya mtoto, haionekani. Tulizifanya 6, haikuwa inaonekana. So mimi nilikuwa natamani angalau nijue gender ya mtoto. So kufikia last minute yenye anaenda kujifungua, alipitiza miezi 9, ikaenda sasa mwezi wa 10. Mama anapiga, mama mzazi yako hapa, mama msichana, the mother in law. So alikuwa anapiga simu, anakuwa na wasiwasi. So tukaenda hospitali hiyo siku, tunaenda tuka insist akuwa admitted. So sisi tulikuwa tunadhani anaweza deliver normal, lakini haikupitisha, ikapitisha mpaka saa 4 usiku, ikabidi aende afanyiwe CS. Sasa hapo ndio tulikuwa tunajua kila kitu imeisha. So kwa kipindi ya process ya CS, daktari mmoja alikuwa ametoka kutoka juu akipush. Hiyo ni baada ya ameshapelekwa theater. So mamangu anafanya hospital facility. Then nikasikia mtu anaitana kutoka juu na trolley akikimbiza akisema, "Sister, there's something, this is not normal, this is not normal." Sasa hata mimi kusikia that this is not normal, nikasikia tu ni kama unasikia ukiwa town na simu yako imepotea na uko ndani ya town, ni shock. Nilipigwa shock that this is not normal, what happened? Nikashindwa hata kwenda kuangalia, kwenda kuconfirm vizuri. Mama ananiambia eti, "Ray, could you confirm mtoto ni mkubwa extraordinary. Amezaliwa na kilo 5, ukimwangalia ni mwili mkubwa." Sasa mimi hata sikuwa na ile hamu ya kuangalia eti sawa basi kama mtoto ako normal na hiyo kilo 5 ni sawa, na mama naye ako wapi? So alikuja baadaye after 30 minutes akakuja. But I thank God, the mother-in-law alimake call, akawapigia simu, Pastor Sarah wakaongea kwa simu wakaomba. Then nikafungua simu akasema nimeshaongea na Pastor Sarah, tumeomba na kila kitu. Pastor Gilak, yeah, Gilak, yeah.
Pastor Jacqueline. Pastor Gilak.
Yeah. So ndiye aliomba. So mimi nikashukuru. So kwa leo nimekuja kupeana mkono wa shukrani kabisa, kwa sababu hata majina uwaga tunapeana majina, tumezoea sana wazee tunapeana majina yanaenda kwa akina baba, lakini msichana nimempa jina ya Pastor Jacqueline, alafu nimetohoa. Kwa Kiswahili wanasema tunatohoa, unatoa jina kwa jina fulani natengeneza jina. Nikachukua jina yangu Raymond, nikatoa Ray, mama mtoto Anna Moseti, nikachukua Anna, so nikaunganisha Ray Anna, so ni Rayana Jacqueline. So nimemleta leo angalau abarikiwe. Amemaliza venye unamuona hivi anatan, ikifika 15th this month anafika miezi 5.
Wacha awe na afya. Shida iko wapi? Hey. This not normal. Bwana Yesu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, huyu mtoto afunguliwe na abarikiwe. Natangaza uhai kwake kuanzia utoto mpaka zeeke. Aishi miaka mpaka zeeke. Alete baraka kwa wazazi wake, nyota yake ing'ae Kenya nzima, dunia nzima.
Nimemtenganisha na magonjwa, nimemtenganisha na taka yoyote. Uchawi na uganga nimekataa kwa hiyo mtoto. I set you free. Mtoto Pastor Jacqueline, ubarikiwe, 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 ubarikiwe. Nimeweka afya ndani yako na hakuna kulazwa, hakuna kugonjeka. Pokea uzima mpaka uzeeke. Chochote ambapo utakachofanya, biashara, kazi, masomo, ndoa, ibarikiwe in Jesus mighty name. Mwambie mwenzako usione wivu, yako yaja, ni leo uipokee. Sema amen. Umejiroga mwenyewe.